Waziri wa Usalama wa Kitaifa Dr. Fred Matiangi ametoa wito kwa Wakenya kuwachagua viongozi wenye maadili katika uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza alipozindua ripoti ya ukadiriaji biashara ya ulanguzi wa pesa na ufadhili wa ugaidi, Matiangi alitoa changamoto kwa taasisi za kudhibiti biashara ya pesa kuhakikisha uchumi wa nchi hii hautekwi na wahalifu.
Waziri wa Usalama wa Taifa Dr. Fred Matiangi amehimiza asasi za serikali kushirikiana ili kufanikisha vita dhidi ya ulanguzi wa pesa ambao unaonekana kukithiri humu nchini. Akizungumza kwenye uzinduzi wa ripoti ya kutathmini hatari za ulanguzi wa pesa na ufadhili wa ugaidi, Dr. Matiangi aliwataka Wakenya kuchagua viongozi wenye maadili katika uchaguzi mkuu ujao, akitaja umuhimu wa kuwakinga Wakenya dhidi ya uovu huo.
I would like to urge that we step forward. We move on to the next dynamic environment and look at how best we can now tackle the complex dimensions of how money laundering is funding the negative dimensions of our lives and is going to affect us as we go along.
Matamshi yake yalipigwa jeki na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji na Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai.
I want to assure both the DGFRC, the IG, and the CS of our commitment as prosecutors in ensuring the recommendations of the assessments are received and delivered as per the recommendations. I therefore want to assure you of our commitment as the ODPP.
The investigations relating to the money laundering were low, but I want to promise the DG that we are going to step it up because now we have the directions.
Katika ripoti hiyo ya utathmini, ukwepaji malipo ya ushuru uliangaziwa, akisema unachochewa na habari fiche kuhusu shughuli ya kifedha.
Car dealers changing billions of shillings. How many cars do you need to sell to be able to have billions of shillings? And all these dealers are friends of senior politicians. They are now the ones financing all these 200, 500 shilling notes arrangements in the villages and so on. This is a serious challenge that we need to deal with.
Ripoti hiyo iliyoandaliwa mwaka 2020 na 2021 ilikuwa tathmini huru iliyoratibiwa na Benki Kuu ya Dunia. Frederick Muoki, Darubini.